Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unapitia chaneli hii pendwa ya Arena Sport na hujapata wasaa mzuri wa kujiunga nasi, basi nikwambie hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe na kutani on alama notification, basi huu ndio muda wa kufanya hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuendelea na michuano ya kombe la shirikisho, mmoja ya mchezo ambao ulikuwa ukitazamwa na Watanzania wengi ni mchezo uliokuwa ukipigwa jana Februari 26 mwaka 23 katika dimba la Olympiacos nchini Mali, ambapo Yanga alikuwa akikaribishwa na FC Bamako kwenye mchezo wa raundi ya tatu kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, ambapo kundi hilo Simba, Yanga pamoja na FC Bamako walikuwa wanaitetea na kutafuta pointi tatu muhimu, ambapo wako alikuwa anaendelea kutafuta pointi tatu muhimu kusudi kukaa katika nafasi nzuri, huku Yanga naye akitafuta pointi tatu muhimu katika uwanja wa ugenini. Mchezaji wa klabu ya Yanga Khalid Aucho aliweza kupata matatizo katika mchezo huo kipindi cha kwanza dakika 30 na kuweza kutolewa nje kwa ajili ya kuendelea na matibabu zaidi na Aziz Ki kuweza kuingia na kuchukua nafasi yake. Khalid Aucho aliendelea kutolewa nje baada ya kupigwa katika goti lake ambalo alikuwa amepata majeraha katika michezo ya nyuma kwa upande wa NBC Premier League, na aliweza kupata majeraha makubwa kwenye mchezo huo, na daktari wa Yanga Moses Etutu ameweza kuthibitisha haya, nasema kama ilivyoandikwa. Dokta wa Yanga Moses Mtutu amesema kiungo wa kimataifa wa nchini Uganda Khalid Aucho anaendelea vizuri baada ya kupata jeraha kwenye mchezo wa jana dhidi ya Real Bamako nchini Mali. Tulidhani amepata jeraha la goti kwa maana tayari alikuwa na matatizo ya goti kwenye mguu wake baada ya kuumia katika mchezo wa NBC Premier League, lakini baada ya kukagua na kumwangalia kwa kumakini zaidi tulipata kugundua kwamba amepata michubuko mikali chini ya goti baada ya kukanyagwa. Tumepima matibabu na anaendelea vizuri kabisa, sio jeraha la kumfanya akose mchezo kwenye mechi zinazofuata. Kwa hiyo amezungumza na kuweka wazi kwamba hali ya Khalid Aucho mpaka sasa inatia moyo na inafurahisha licha ya kuwa amepata majeraha madogo madogo tu, mikwaruzo ambayo anaamini hawezi kumfanya akose katika mchezo unaofuata ambao unaenda kupigwa wikendi hii, ambapo Yanga atakuwa akimkaribisha FC Bamako katika dimba la Benjamin Mkapa wakihitaji kutafuta pointi tatu ambazo zitaendelea kuwapa nafasi au tiketi nzuri ya kufuzu kuelekea michuano ya robo finali kwa upande wa kombe la shirikisho. Khalid Aucho anaendelea vizuri kabisa kutokana na kauli na maamuzi ya mwisho ya daktari wa klabu ya Yanga Moses Mtutu kusema kwamba matibabu yalivyoweza kufanyika na vipimo vimeweza kuchukuliwa, basi wamegundua kwamba ni michubuko ambayo ameweza kuipata chini ya goti, lakini sio kwamba goti lake limepata hitilafu ya kumfanya aweze kuwa nje na kukosa mchezo ambao wanaamini Khalid Aucho ana mchango mkubwa kwenye mchezo hii na wanaamini ana uwezo wa kuwapatia matokeo katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Mpaka sasa klabu ya Yanga iko safarini kuelekea nchini Tanzania kuhakikisha wanakuja kujiandaa vyema kabisa na michuano hii ya kombe la shirikisho ambapo tayari wameweza kumaliza mchezo wao wa raundi ya tatu. Mchezo wa kwanza ulipigwa nchini Tunisia ambapo Yanga alikubali kichapo cha goli 2 kwa mtungi kutoka kwa US Monastir, huku mchezo wa pili akimkaribisha TP Mazembe katika dimba la Benjamin Mkapa na kuweza kumchakaza mbaya mbovu goli 3 kwa mtungi, ambapo goli 3-1, ambapo goli la kwanza lilitoa kimiani na Kennedy Musonda baada ya mpira wa faulu kama tunavyokumbuka, lakini pia Mudathir Yahya pamoja na Tuisila Kisinda walikuja kujumuika na Kennedy Musonda kwenye ufungaji wa mabao hayo matatu. Klabu ya Yanga iliweza kusafiri salama kuelekea Mali kwa ajili ya kumpata FC Bamako na kuhakikisha wanachukua pointi tatu muhimu. Mchezo uliweza kupigwa dakika 60 kupitia mshambuliaji wao makini kabisa Fiston Kalala Mayele aliweza kuwapatia bao la utangulizi, na mchezo huo dakika 90 FC Bamako kupitia mpira wa kona wakaweza kupata goli la kusawazisha na mpira kutamatika kwa through ya 1-1, ambapo Yanga na FC Bamako waliweza kukubali kugawana pointi tatu pointi 1-1 katika mchezo huo, na pointi moja ikabaki kwa refari kama mwamuzi wa mwisho kwenye mchezo huo. Yanga tayari imeendelea kuwa na nafasi nzuri kabisa mpaka sasa kwenye msimamo wa kundi hilo, kwa maana ukiangalia mpaka sasa iko nafasi ya pili, ni timu ambayo ina uwezekano mkubwa wa kufuzu michuano hii kuelekea na upande wa robo finali, kwa maana US Monastir aliweza kumchakaza TP Mazembe katika uwanja wake wa nyumbani goli 2 kwa mtungi na kuweza kuvuna alama tatu zote na kuweza kuwa mpaka sasa ana alama 7, ambapo alikuwa ana alama 4 mwanzo, sasa hivi ana alama 7 akifuatiwa na Yanga ambaye atakuwa na alama 4 nyuma yake, lakini TP Mazembe akiwa na alama 3 na FC Bamako akiwa na alama 2 baada ya kutoa draw ya pili kwenye mchezo huu dhidi ya Yanga, maana mchezo wa kwanza aliweza kukubali kichapo cha 3-1 kutoka kwa TP Mazembe katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo mpaka sasa huo ndio msimamo wa kundi D ambapo Yanga na Monastir wanaweza wakaungana kuelekea katika upande wa robo finali kwenye michuano hii, kwa maana wanaandaa tiketi zao nzuri kabisa kuelekea hivyo. Lakini kikosi cha Yanga kupitia Cedric Kaze amezungumza na kusema kwamba kikosi wanaamini kiko vizuri, hamna mchezaji ambaye amepata majeraha ya serious ya kumfanya Awe nje ya kikosi ambacho kinaendelea kuwapa nafasi na nguvu ya kuhakikisha wanazitafuta pointi za muhimu ambazo ni pointi 6 katika uwanja wao nyumbani, kusudi wawe na mazingira mazuri ya kuendelea na mashindano haya kwa upande wa robo finali. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, nikwambie tu hapo chini kwa neno subscribe, bonyeza neno hilo kisha utani on alama notification uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu zinapowekwa katika chaneli hii pendwa ya kimichezo ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unapata wasaa mzuri wa kurejea katika chaneli hii pendwa kwa ajili ya taarifa zetu, basi tunakuomba ubonyeze neno subscribe, lakini pia usiache ku turn on alama notification. Hapo chini kuna sehemu ya kulike, basi like video zetu, lakini pia weka comment, nini mawazo yako, nini mchango wako juu ya michezo hii ya kombe la shirikisho, juu ya michezo ya klabu bingwa ambapo Simba anatuwakilisha vyema kabisa. Lakini pia usiache kusema kitu gani unatamani kiongezwe, kitu gani unatamani kipunguzwe. Wewe kama mshabiki na mpenzi, tunatamani kusikia maoni yako. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Ngoso Brand, sina la ziada tena, nikutakia wakati mwema. Till next time, bye bye.